Roll up, roll up, roll up, roll up. Blessing over blessing, press kwa Mola. Na kila kata I'm all about my dollar. 365 tuna roll up. Yeah, they know that. Roll up, I just roll up, roll up, roll up, roll up. Blessing over blessing, press kwa Mola. Na kila kata I'm all about my dollar. 365 tuna roll up. Yeah, they know that. Roll up, roll up early morning, pray kwa gona leo nipate pa. All my exes still on my phone like baby I need you back. Hawani pack, live our fat. Najipendelea, you get put the gang on the map. Victory lap, maana supare you heard. Fly girl fly. Mi ndo nafanya kwanza ndo wanafollow.
Trix Tonic ni moja ya jina ambalo bila shaka sio jina ngeni kwenye masikio yako. Ni msanii ambaye pia anafanya mziki wa hip hop kutokea Arusha na amekuwa pia kwenye Tanzania Music Award nominees mara kibao pia kuwania zile tuzo, lakini leo niko na exclusive naye kama unavyoweza kumuona pia, lakini pia amekuwa na kimya kirefu kwa kipindi fulani, pia tutapiga naye story kibao. Nikwambie tu kuwa jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV all the way from Asiri Arachuga, makao makuu ya hip hop, jiji la matajiri Tanzania na utalii, au vipi? Karibu sana Trix Tonic.
You know what it is.
Mambo vipi?
Mambo vipi poa?
Wadada wa Arusha mnasifika kwa hip hop. Tugusie kitu kidogo pia, mistari gani umeandika hivi karibuni, kama kuna ngoma mpya pia mashabiki zako wamemisi flavor zako?
Okay, nichane kidogo au?
Yeah.
They call me bad girl, I'm the real one. Bila kiki napiga na kill one. Don't compare myself with anyone. Boss lady, self-made, I'm crazy. Time this is up. Let me speak it out. Flow zangu kali na watoa no cap. Let me stay around. Inatosha.
Hatari sana. Unatumia muda gani pia kuandika mistari kama hiyo, ubunifu pia?
Iko kwenye damu of course. Nadhani na kipaji kikubwa, situmii muda mrefu nikiwekewa biti, nitaangalia biti linahitaji kitu gani, melody gani, flow gani, itakayokuja kichwani ndo nadhani ndo nimeallocatiwa kwa namna hiyo.
Yeah, Trix Tonic umekuwa na kimya kirefu sana hapa katikati. Hatujaona ngoma pia. Mara ya mwisho tulikusikia kwenye Tanzania nominees zile Tanzania Award, sio zile tuzo eh.
Yeah. Yes.
Changamoto ilikuwa iko wapi?
Kwanza kabisa sidhani kama mimi napumzikaga kidogo, nikasema pia nipate break jamani, maana mimi ni back to back, jeshi la mtu mmoja.
Okay.
And pia nilivyotoka kwenye zile awards ilikuwa pia ni wakati mzuri sana kwenye mziki wangu kuweka pia na kupumzika, kwa sababu nilishiriki tuzo vipengele vingi, lakini pia nilibahatika kupata cheti kwenye kipengele cha reggae dancehall. Kulikuwa kuna reggae dancehall, I mean na kulikuwa kuna dancehall na reggae dancehall.
Okay.
Kwa hiyo reggae dancehall tulishiriki wawili tu. Nilikuwa mimi na msichana mmoja anaitwa P Culture na yeye ni wa Arusha, lakini tulipewa cheti na BASATA kama hongereni, kwa sababu kila nominees, kila category inatakiwa iwe na watu watano, ila sisi tulikuwa wawili tukawa wote washindi. So pia nikaachia ngoma Kamua kama mnafahamu, lakini vile vile nikafanya kazi nyingi, nikaamua kupumzika, lakini pia kulikuwa kuna sababu ya mimi kupumzika. Yeah.
Kimya kirefu, kulikuwa kuna tetesi pia mitaani, Trix mjamzito, Trix amejifungua. Hili lina ukweli gani kwa shabiki yako pia ambalo alikutana nalo? Huenda lilikuwa sawa, liko sawa, ni time yako pia kuliweka clear kama familia imeongezeka, wakuchukulie katika engo gani pia kwa sasa?
Kwa kweli niseme tu kwanza blessing, lakini pia nimshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila mwanamke ni ndoto ya yeye kuwa na mtoto.
Okay.
Mimi nimebahatika kuwa na mtoto, mtoto wa kiume anaitwa Travis. Kiukweli fununu fununu zilikuwepo nyingi, sikujiachia, sikuonyesha kwa mtu yoyote. Pia mimi mimba yangu ilinipenda sana.
Okay.
Nilikuwa mzuri sana, afu tumbo lilikuwa sio kubwa sana. So niliendelea kufanya kazi zangu. Mwezi wa tano niliachia ngoma na kina Fataa. Nilifanya kazi nyingi, nilikuwa naendelea kurekodi kama kawaida, lakini kama mnavyojua mtoto lazima upate muda pia wa kumleta duniani, kumlea mwanzoni mwanzoni. So nikabahatika kufanya hivyo, na sasa hivi mimi naitwa mama, you know what it is.
Unaitwa mama nani?
Mama Travis.
Mama Travis.
Baba Travis pia ni mtu ambaye yuko kwenye burudani au pia ni imekaaje, ni mfanyabiashara?
Jamani. Baba Travis yupo, lakini naombeni tu niweke kwenye mabano.
Kwa nini?
Sio mtu sana wa media, sio mtu sana wa mambo mengi hivyo mitandao na nini. Kwa hiyo ni mwanaume wangu ambaye namweka kidogo kwenye mabano, nampenda sana. Yeah.
Pia yuko kwenye kiwanda cha muziki, pengine msanii, producer, au anacheza movie.
Kwa kweli naomba tu nilihifadhi. Naomba tu nilihifadhi kwa sababu nadhani tu nahitaji kumweka privacy. Unajua watu wako na macho wengi, Sitaki achukuliwe, yeah.
Okay.
Ila yupo.
Trix, wasanii wengi wa kike kuingia kwenye majukumu ya kifamilia, kuwa na watoto, kuwa na familia, imekuwa pia inawafanya wanashindwa kubalance tena ile timing ya mziki. Kwa upande wako ili unalichukuliaje?
Kwanza nilisikia sikia baadhi ya media wanasema oh, wadada wakijifungua wanapotea. Sio kweli. Tusiende na zile falsafa za kizamani. Sasa hivi unajua mambo yanabadilika. Mambo sasa hivi tunaenda na globalization, things change a lot. Si kweli. Nadhani inategemeana. Mimi kama mimi sijatoka kwenye ramani kabisa, kwa sababu mpaka ninavyowaambia, kwa sababu ni kitu nilikiplan. Nimeshaandaa kazi zangu kadhaa na nimeshaachia kazi na bado video ziko zinatakiwa kuachiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida.
Okay.
Lakini kama mnavyojua kuna muda wa mtoto kumtengea. Hicho kipindi ambacho nilijifungua hapo nyuma. Lakini so far sasa hivi ni mkubwa, yuko vizuri na natamani kila mwanamke na yeye aitwe mama kwenye hii dunia. Ndio kitu ambacho nawaombea wale wanawake ambao hawajawahi kuwa na watoto. Kwa kweli it's a blessing, ni raha sana sana. Watoto ni raha sana. Yeah.
Lakini hii pia inagawanya ule muda wako wa mziki, sio kwamba utaitwa kwenye tamasha usiku uweze kwenda, huoni kuwa kuna pasenti fulani zitakuwa zinapotea asilimia kadhaa?
Hapana, kwa sababu mfano mimi hapa mwezi wa 12 na show yangu mwenyewe nimeiandaa, lakini vile vile mimi na teamwork yangu mara nyingi tunakutana. Sasa hivi kuna maziwa ya kopo, kuna zile mashine za kuvuta maziwa ya mama, kuhifadhi. Mimi na msichana kazi, mamangu pia ananisaidia mtoto wangu. So nadhani sasa hivi hamna ile kama uzamani kwamba sasa ukishajifungua mambo yasimame, hapana. Kwa hiyo hivyo na mtoto wangu mimi kwa kweli nimebahatika kupata mtoto mpole sana. So sidhani kama ananizuia chochote. Mimi vitu vyangu vyote vinaenda vizuri. Yeah.
We bado binti mdogo, unahisi ni wakati sahihi wa wewe kuwa na mtoto au ulihitaji muda zaidi pia kujiandaa kimaisha pia na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, nadhani muda ni sasa. Tunakuaga tunasema oh, tusubiri au iwe hivi, lakini unaweza ukasubiri na ikawa isiwe hivyo. Na vile vile unaweza ukafika ule muda bado ushindwe kupata kile kitu. Mimi nadhani muda ni sahihi, as long as mimi nilitaka au nikaplan na mtu wangu, ni muda sahihi sana. Alafu pia mimi ni msanii, mambo ni mengi yanavyozidi kuendelea, mambo yanazidi kuwa mengi. Nitakosa hata muda ule wa kuja kumlea mtoto wangu, kuwa naye karibu. Kwa hiyo nadhani wakati naendelea kuhustle sasa hivi ndio muda wa mimi kuwa pia karibu na mwanangu, kwa sababu utakavyohustle utarudi nyumbani utakuwa naye. Lakini baadaye nikisema ndo nakuja hivyo na muda unaenda. Ukiwa na mtoto kwenye umri fulani, mtoto anatoka mzuri, mayai yale yanakuwa bado hayajachoka. Sasa sinashangaa kuna wasichana mpaka leo hawana watoto wana miaka 40, 30, inakuwaje?
Trix, turudi kwenye mziki wako. Tunarudi lini sasa kwenye mziki?
Mimi nimesharudi, nimeachia ngoma yangu inaitwa Blessing.
Okay.
Lakini teamwork yangu tumeplan tusiachie video kwa sababu mwisho wa mwaka huu kama tunavyojua tutaangalia either niachie moja mwisho wa mwaka kabisa au vipi, lakini mwezi wa mwaka kuna vitu vingi sana nitaachia, nitakuwa tumesha organize kwamba tunaachia nini, nafuata nini na kitu kama hicho. Kwa hiyo nimeshajiachia sasa hivi, nina ngoma ya Blessing iko tayari kwenye streams, kwenye maredio inapigwa, nishafanya interviews, lakini vile vile na show nakuja kufanya mwezi wa 12, lakini tena itakuwa na mastaa wengi wakubwa, lakini vile vile nimesha plan vitu vingi ambavyo vingine ni surprise.
Okay.
Yeah.
Ngoma uliyoiachia umeachia lini?
Nimeachia ya juzi.
Okay.
Yeah.
Ngoma ina soundije pia? Trix amerudi kweli au amerudi kimyeyusho?
Hapana, mimi sijai kuyeyusha mtu. Nadhani bila Trix hakuna Arusha kwa kweli. Nisiwadanganye. Without me there is no A-Town City. Bila Trixtonic hakuna Arusha.
Trix, una mashabiki wangapi mpaka sasa hivi?
Na mashabiki wengi sana.
Watanzania tupo milioni 60. Milioni 60, 60 na kitu. Unahisi pale kuna laki ngapi au kuna milioni ngapi ni mashabiki wa Trix?
Wengi sana. 60 nadhani robo tatu yake.
Robo tatu. Maana tunaongelea
Na hapo tu ni Arusha ni na zaidi kwa sababu na watu nimeshafanya nao kazi kama Jamaica, Texas, USA, kwa hiyo kule kote na mashabiki zangu.
milioni karibia 50.
Ongezea hapo sasa.
Itabidi ukafanya calculation utuambie vizuri. Trix, kuna kitu kimoja. Last time nilifanya interview na Papa Mafido, sio unamfahamu?
Namsikia.
Au mfahamu? Kaka yako wa Arusha.
Namfahamu na kumsikia pia.
Papa Mafido alisema katika zile tuzo ambazo ulikuwepo, uliwekwa kwenye zile category haukustahili, kwa sababu Papa Mafido alisema kuwa yeye ana mashabiki zaidi ya milioni 15. Sasa unaachaje kumweka mtu kama Papa Mafido kwenye zile category, unamweka mtoto wa juzi Trix Tonic?
Yaani kwanza nicheke. Yule ni kaka na muheshimu sana. Sitaki kuonyesha kutokuwa na adabu. Yaani kwa kweli, kwanza hilo swali litakuwa uulize BASATA. Kwanza mpaka wamemuona mtoto wa sasa hivi wamemweka, ujue nina vitu vikubwa sana, madini mengi. Nilisikia interview yake anaongelea sijui kufananisha watu wa zamani na sasa hivi. Hakuna hiyo kwenye maisha sasa hivi. Kwanza nataka watu wajue kwamba mziki, kila msanii awe anakuja, awe bado yupo, awe wa zamani, kila mtu ana nafasi kwenye sanaa yake. Kwa hiyo ukisema kwamba eti kwa sababu mimi nilianzaga muda eti kwamba mimi ni wajuzi, sasa akitaka kujua kwamba mimi ni mkali, mbona nimeanza juzi lakini nimewekwa kwenye
Anasema ana mashabiki wengi kuliko wewe. Kwa hiyo
Haihusiani. Unaweza ukawa na mashabiki wengi, unaweza ukawa na mashabiki wachache, lakini je, sanaa yako ni nzuri? Sanaa yako inaeleweka? Mimi mpaka BASATA kule kuna jopo la watu wengi, unajua. Kwa hiyo mpaka wameniweka mimi kwenye categories 5 kwamba Trix na deserve it. I deserve it because I just do it something good kwenye sanaa yangu, nafanya vizuri. Ndio maana wakaona okay, we should put the girl in this side. Yeah.
mpaka Papa Mafido anasema hivyo, labda mlishatofautianaga, labda
Mi nashangaaga, yani mabro wengi sana nashangaga sometimes wanakopogo wana panic, sijui kwa nini. Kuna kipindi nilikuwa kwenye group fulani nikatuma interview yangu, nikawa nasema mimi ni mkali, mimi ni mzuri, waka mind. We ni mkali, kuna fulani na fulani. Sasa siwezi kukaa kwenye interview yangu kama hii nikaji undermine. Lazima nijipe confidence na ni kweli mimi ni mkali. Kwa hiyo naona mfano kama Baba Mafido kuja kuniambia oh, sijui mimi ni wajuzi, sijui sikutakiwa hivi na hivi. Yaani naona kama hiyo anapata mhaho yani. Lakini mimi kwa kweli anajua kabisa mimi nafanya vizuri na najitahidi, na alishawahi kunikuta studio kali naongelewa vizuri. Kwa hiyo kunishangaa eti anaongelea hivyo, nimemshangaa sana. Mbona Diamond ameanza muziki juzi, lakini kuna watu walikuwa wanafanya muziki toka miaka hiyo, lakini mbona yeye ni mkali sana na anasikika kila mahali. Kwa hiyo nadhani katika mabro kuongea, wao wanaangalia wanaongeaje, especially kwa sisi wadogo zao.
pengine wanasema ugomvi wa msanii wa kike na wa kiume unatokana na labda pale wanapo itilafiana kutokana na wao labda kuhitaji kuwa pamoja kwenye mahusiano. Inapotokea tofauti lazima hizo interruption zinatokea. Au ulishawahi kutongozwa na msanii wa kiume labda ukamkatalia, mwisho wa siku ndio ikawa kama hivyo kukuongelea vibaya?
Yaani mara nyingi sana wengi, tena mimi ndo damu hiyo. Yaani nikimkataa tu mimi mtu anaanza kuniletea utofauti. Na saa nyingine anaanza kukaa kwa watu pale akaanza kuongea labda kwenye mastudio akaanza kuongea vitu vingi sana. Kwa hiyo nadhani ni njia wanaotumia Kutuandamine sisi watoto wa kike, lakini na sisi tunawaambia kwamba tumeshawajua na yani hamwezi kutukatisha tamaa na tutafanya vizuri always, kwa sababu njia ni ujue kwamba ni kitu gani kinatakiwa kiende vipi na ujue kwamba protocol ni ipi. Sisi watoto wa kike sasa hivi wanaona wanafanya vizuri kwa sababu tushajua tufanye nini ili tuondokane na adha za wakaka ambao wanakwamisha, sio wote, baadhi yao wanakwamisha watoto wa kike. Maana wanajua watoto wa kike wakipata nafasi wana uwezo mkubwa sana. Mimi nimeshataka kukwamishwa sana, na hata wanaosikiza interview wanaojua walionikwamisha wanafahamu, lakini mimi ni jembe sana, ndio maana mpaka leo nipo hivi.
Wasanii gani walishia kukutongoza ukawakatalia, mwisho wa siku ikatokea kama hivyo wanakukwamisha?
Wengi nitawataja.
Majina labda ya wawili watatu.
Nianzie zile herufi za mwanzo mwanzo nini? Wako wengi wengi hapo, nitaje? K T
K K K ni nani?
Sitaki kusema.
T.
Niendelee.
Endelee.
Hamna, mimi nadhani mimi ni mtoto wa kike of course. Kutongozwa ni kitu cha kawaida, ila wale wanaoweka bifu ndio shida sasa. Yaani unakuta mtu anaweka bifu anaongelea Trix hafai, Trix ni mkora. No bwana, msitufanyie hivyo.
Mziki wenu wa Arusha unauona wapi pia kwa kumekuwa mna mkimbizano sana, mabinti wamekuja kuja wengi wengi, nadhani unakuwa unawasikia. Unafanya mitikasi gani kuhakikisha pia lile jina la Trix nafasi yake inabaki pale pale?
Wanafahamu kwanza wao. Wanafahamu Trix nimeplay mchango mkubwa sana kwenye game ya Arusha. Nimeplay mchango mkubwa kwa sababu always toka tuzo zimeanza mimi nilikuwepo. Hicho pia ni kitu kikubwa. Lakini vile vile pia hata hao mademu wanaokuja pia nadhani ni pia nimewa motivate sana mpaka na wao wamekuja. Lakini vile vile wanajua kwamba Trix anafanya vizuri na nafurahi sana kuona wasichana wanafanya vizuri. Kama mmoja wa rafiki yangu anaitwa Hale, ni msanii mzuri sana, naona anakuja vizuri na anafanya vizuri. Lakini nachotaka tu kusema Arusha natakiwa iwe na chachu. Sisi wasanii tufanye kazi, lakini tujue njia zipi tufanye ili tusikike. Promotion, advertisement, shows.
Okay.
Mimi nimefanya vyote hivyo, nafanyaga show zangu mwenyewe, nafanya advertisement, nafanya hizo promotion. Lazima ukifanya mziki wako huo kabla hujafanya ile mziki huo umeshaandaa what next. Na tamani watoto wa kike mfanye hivyo, Arusha yetu itakuwa na wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri. Maana nakumbuka miaka miwili iliyopita game la Arusha lilichangamka sana kwa ajili ya sisi watoto wa kike. Sitaki kusema watu wa kike watoto wa kiume hampo au hamfanyi vizuri, hapana. Lakini nasemea kwamba watoto wa kike walizoelekaga kuwa nyuma, walizoelekaga hawafanyi kitu. Lakini tulishafanya motivation sana kipindi cha nyuma, mimi Zediwadi tulishafanya sana mikiki mikiki, Arusha ikawa hot hivi na sanaa yetu. So nadhani pia watoto wanavyoendelea kuja waangalie wanafanya nini game lao. Though pia tunaona mabro wanafanya vizuri sana sasa hivi. Arusha yetu inafanya vizuri, kuna wasanii wa kiume, mabraza wanafanya vizuri sana. Na vijana pia wanafanya vizuri, wasanii wenzangu kama kina Omi Msomi, na wasikiliza sana, wanachia EP. Niwasikiliza watu wengi kipindi niko idol na I feel so proud of them. Wanafanya vizuri na tuendelee kujitahidi game yetu iendelee kwenda mbele. Yeah.
Wewe ni msanii wa kurap, wasanii gani pia wa Bongo Flava ambao one time unatamani iwapo siku moja ingetokea bahati ukafanya nao collaboration ungeenjoy zaidi pia na unadhani pia mziki wako ungevuka boda zaidi?
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania?
Tanzania in general.
Ndio.
Napendaga wengi.
Okay.
Sasa sijui ni specify kwa nani.
Tajia hata wawili watatu.
Wanaofanya Bongo Flava sio hip hop eh?
Au huko kwenye hip hop unapokutanishwa na msanii wa kuimba mnaweza mkafanya kitu kizuri zaidi.
Kwa kweli mimi na always Nandy, she's the best. Nandy, she's my favorite. Alafu pia labda si kwa sababu wote ni Wapare, I don't know. Lakini yani na enjoy na muenjoy, napenda sana kazi zake, nampenda. Alafu na nikipata nafasi ya kufanya naye kazi najua nitafika mbali sana. Mtu mwingine Kwa kweli mimi napenda kuwa favored na wanawake wenzangu, kwa hiyo mnisamehe, nitaweka mwanaume mmoja tu. Mwingine pia ambaye naona anafanya vizuri, Sarafina anafanya vizuri sana, naona ana energy, yani hata the way anaimba, yani unaona kabisa huyu msichana ana energy kali, yani kwamba ile energy nikiweka na energy yangu ile ya hip hop, yani naona kama itakuwa amazing, you know what I'm saying?
Okay. Tajie majina ya wasanii wawili wa hip hop wa Arusha ambao pia waga unawasikiliza.
Jamani.
Kaka zako wawili ambao unawasikiliza kwenye hip hop wa Arusha.
Kaka zangu wawe tu haya. Naweza nikataja mkasema kuna nini? Kwa hiyo nitaje tu yoyote au?
Ili mradi unamsikilizaga
Kwa sasa hivi
hata kwa kipindi cha nyuma.
nikutaje bro? Haya. Mimi kama mimi yani msinichukie jamani, wengine nisipowataja. Wako mabro wengi nawasikiza kazi zao, lakini mimi nampendaga Davantrappe, namsikiliza sana. Fidovato. Kwa hapa Arusha unaotokea sasa hivi Arusha, si ndio?
Ndio.
Nasikia sana mfano hiyo chuga hiyo, chuga yani mpaka yenyewe zingine nikiwa nafanya kazi zangu nacheza. Kwa hiyo namsikiliza pia. Yeah.
Mianzini mwisho wa lami hichi kitandi cho amekuwa anaishi na tumefanya naye mahojiano kwa muda mrefu kidogo. I hope umeenjoy. Tupo naye tunamaliza maliza, nikwambie tu kuwa ni Kiswahili TV, tunatokea makao makuu ya hip hop asili, the finest, jiji la matajiri Tanzanite na utalii. We proud for that. Jina langu mimi naitwa Deco B Trix. Tumalizie na kidogo na flavor ya nyimbo yako mpya ile ambayo kwanza kabisa kabla hujatupa flavor, mtu anakupata pataje pia kwanza kwenye social network?
Trixy Tonic iko kila mahali, YouTube, Instagram, ambayo jina ni T kubwa R I X Y space T O N I C, Trixy Tonic. Kuna albamu yangu iko Audiomack kule, kuna video zangu kali zipo YouTube, kuna ngoma yangu mpya nimeachia inaitwa Blessing, lakini kuna vitu vingine vikali vingi vinakuja.
Mbali na muziki unajihusisha na biashara gani nyingine pia ambayo inakuwezesha kuishi?
Mimi ni kama mnavyoniona hapa, mimi nina degree ya HRM. Nimesoma vizuri sana jamani, kama mnavyojua degree sio kitu kidogo. Nimeajiriwa pale Njiro, karibia na nane nane, kampuni fulani. Mimi ni kama HR, ni meneja pale, lakini vile vile nina pub yangu inapatikana maeneo ya Kaloleni, Trix Pub, Trix Liquors. Najishughulisha na vitu kama hivyo, na pia najishughulisha na muziki wangu, lakini vile vile pia mimi kama mimi ni meneja pia, privacy manager ambaye naweza kuku direct, kukufanyia planning za business kupitia mimi hapa, ambao ukinihitaji naweza nikakufanyia vitu kama hivyo. Give me 5. Yeah.
Tuache kidogo na flavor ya Blessing, ni mashabiki zako pia wakumbushe, uwashawishi waende kwenye mtandao kwenda ku stream.
Okay. I just roll up. Blessing over blessing, press kwa Mola. Na kila kata Mola bao madola.
Hey, hey.
365 tuna roll up. Yeah, they know that. Roll up, I just roll up. Really shout out to my family, it's the best family I ever have. Mama yangu nampenda sana. Mama yangu mwingine mdogo ni bosi wangu anaitwa Lilian Martin. Bosi mkubwa sana, ndo waga ananipa hela za mziki sometimes. Pia shout out to tajiri mkubwa Mama Junior, Mama JJ, X-Ray Center anapatikana pale, ni mpishi mkubwa. Shout out to Perpetua Martin, tajiri mkubwa, mzirai mkubwa. Shout out to my babu na bibi, nawapenda sana, wamekuwa wakinishauri sana. Pia shout out to my baby boy Travis Scott. Kwa kweli bila watu niliowataja there is no Trixy. I love them, I love my family and nawashukuru pia kwa kunisupport sana.